Kwa sababu kila pigo aliyowapiga kule Misri lilikuwa linawakilisha miungu watu wa Misri walikuwa wakiinamia na kuisujudia. Kwa hiyo ili aweze kujidhihirisha kwamba yeye ni Mungu mkuu, Mungu wa miungu, Mungu mweza wa yote, kama vile Kumbukumbu la Sheria, Kumbukumbu la Torati sura ya 10 mstari wa 17 inavyosema, ilibidi aifanye ile miungu ya Misri kuwa sio kitu machoni pake yeye, kisha awatoe wana wa Israeli. Bwana Yesu asifiwe sana. Wakolosai sura ya kwanza mstari wa 15 mpaka wa 17 tumeona pale amezungumza kwamba Yesu Kristo alikuwepo kabla ya uumbaji kuwepo. Vitu vyote vimetokana na yeye, yuko juu ya mamlaka yote na juu ya falme zote. Uwepo wake ni wa umilele, akithibitisha kwamba yeye ndiyo Mungu wa nini? Wa miungu, na ndiyo Bwana wa mabwana, sawasawa na Kumbukumbu la Sheria la Torati 10:17. Pigo la kwanza kule Misri kabla wana wa Israeli hawajaachwa huru ilikuwa ni pigo la maji ndani ya mji mzima, nchi nzima ya Misri, maji kugeuka kuwa damu. Vyanzo vyote vya maji Mungu alivibadilisha vikawa nini? Vikawa damu. Kwa nini alibadilisha kuwa damu? Ndio swali la kujiuliza. Ni kwa sababu kuna Mungu alikuwa anamtumikia anaitwa Mungu Hapi. Hapi, Mungu Hapi. Huyo ni Mungu katika ziwa Nile. Na Mungu huyu wa Misri walikuwa wakimtumikia na wakimwamini kama ni chanzo cha uhai, chanzo cha maisha, cha uhai wao. Kwa hiyo akasema nitaanza kwanza na chanzo mnakiona nyie ni chanzo cha uhai wenu, huu mto Naili. Akaufanya wote ukawa ni damu, akaudhalilisha miungu ya Wamisri. Pigo la pili alikuwa ni mungu mwanamke mwenye kichwa cha chura. Ndio maana pigo la pili ilikuwa ni kuifanya ile Misri yote ile itapakae chura, kwa sababu Misri wana miungu wanayoitumikia, wanaita ni miungu ya uzazi, miungu inayohusiana na uzazi, miungu ya kike yenye kichwa ya taswira yenye sura ya chura. Kwa hiyo akasambaza chura akiwafedhehesha miungu yao kwamba mimi ni Mungu, niko juu ya vyote. Mungu chura mnayemtumikia nimewaletea uchura kuwafedhehesha. Pigo la tatu ilikuwa ni chawa. Kuna miungu walitumikia wanaita miungu Gebu na miungu mingine. Gebu ya Geb alikuwa ni mungu wa ardhi. Kwa hiyo pigo la chawa kusambaa nchi nzima ya Misri ilimaanisha yule mungu chawa, yule mungu wa ardhi, yule mungu Gebu ameshindwa kuwa control au chawa. Tuko sawa sawa jamani, wapendwa jamani? Bwana Yesu asifiwe sana. Pigo lingine la nne ilikuwa ni mbu na inzi wengi. Ilimaanisha ni miungu ya mizunguko ya maisha. Kwa hiyo pigo la nzi na mbu ikafanya kuwa ni laana, kuifanya taifa la Misri lionekane kwamba au nzi au wadudu ambao wamegeuza na kuwatumikia na kuinamia, kwamba Mungu yuko zaidi ya yote, amewaletea hiyo miungu yao haina mfanano wa viumbe alivyoviumba sawa sawa na miungu wanayoiabudu, iwatese na iwape fadhaa. Pigo la tano ilikuwa ni ugonjwa wa mifugo. Mifugo ilikuwa inakufa. Misri ilikuwa na mungu wanamuita Apis, Apis ya Apis. Ilikuwa ni mungu mwenye taswira, mwenye sura ya ng'ombe. Kwa hiyo alipoleta pigo la ugonjwa likawaua mifugo yote, ng'ombe, kondoo, mbuzi, ndama, kila aina, punda, farasi. Alikuwa anaiambia ile miungu yenye sura ya ng'ombe, kama wewe kweli ni Mungu wa kweli, zuia huo ugonjwa kwenye hiyo mifugo isiwalambe wanyama wenzako.
Tuko sawa sawa jamani wapendwa? Pigo lingine la sita ni majipu. Kwa nini Mungu alipiga pigo la sita la majipu? Ni kwa sababu kuna miungu inaitwa Isis, Isis ya ISIS, na miungu mingine ilikuwa ni miungu inayohusiana na afya. Yaani mtu anapokuwa anaugua, anapotaka uponyaji, walikuwa wanaiconsult hiyo miungu, wanaenda kuinamia hiyo miungu ya afya ili waweze kupata uponyaji. Akasema sasa subiri. Akawaleta majipu nchi nzima, watu wakapigwa na majipu. Alafu Mungu anawaambia, mwambieni huyo Isis wenu huyo na miungu mingine ya afya iwaponye. Ilishindwa kuiponya. Yote hayo ilikuwa anadhihirisha kwamba yeye ni Mungu aliyeko juu ya nini? Ya vyote vinavyoonekana na visivyoonekana. Pigo la saba ilikuwa ni mvua ya mawe iliyochanganyika na moto. Kuna miungu ifuatayo. Mungu wa kwanza, miungu ya kwanza ilikuwa inaitwa Nut, Nut ya Nut. Huyo alikuwa ni mungu wa anga. Nut, mungu wa anga hapo juu. Mungu mwingine alikuwa anaitwa Shu, Shu ya Shu. Mungu huyo alikuwa ni mungu wa hewa, mungu wa hali ya hewa. Na miungu mingine ilikuwa inaitwa ni Tefnut, Tefnut ya Tefnut, Tefnut. Huyo alikuwa ni miungu ya mvua. Kwa hiyo aliposhusha mvua kubwa ya mawe iliyochanganyika na moto, alikuwa anaambia miungu yote, miungu ya hali ya hewa, miungu ya anga na miungu ya mvua, kama kweli nyinyi ni miungu, zuia hiyo kitu isiharibu watu wangu. Kuna mtu mmoja anaongea hapa jamani wapendwa, eh? Pigo la nane ilikuwa ni pigo la nzige, si ndio? Kulikuwa na miungu kwa ajili ya kutunza mazao. Alikuwa anaitwa Sethi. S E T H, S E T H. Miungu kwa ajili ya mazao. Kwa hiyo alipoleta ile nzige, wakalamba kila aina ya mmea wa kijani, wakateketeza mimea yote. Alikuwa anaambia ile miungu yenye taswira ya nzige, kama kweli ni Mungu wa kweli, linda hayo mazao yasiliwe na viumbe vyangu nilivyoviumba mimi. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Pigo la tisa ni giza totoro. Misri nzima iliingiwa na nini? Mwambie yako giza totoro. Bwana Yesu asifiwe. Kulikuwa na miungu inaitwa Ra. Ra ni R A. R kubwa, R A. Ilikuwa ni miungu ya Misri, ni miungu jua, miungu inayotoa mwanga. Kwa hiyo Mungu alipopiga pigo la Misri nzima kuwa giza totoro, alikuwa anawaambia huyo Mungu ambaye ni Mungu jua mnayemtumikia, mwambieni, muombeeni awaletee mwanga. Kuna mtu mmoja anaongelea hapa jamani wapendwa. Mungu tunayemtumikia jina lake anaitwa Yesu Kristo. Tumemwona kuna Wakolosai sura ya kwanza mstari wa 15 hadi wa 17. Alikuwepo kabla ya vyote na vyote vimeumbwa kwa ajili yake na kwa ajili ya utukufu wake. Kabla ya yeye hakuna kilichotokea. Yohana sura ya kwanza mstari wa 3. Mungu huyu anapoenda katika tamaduni zetu, mfano sisi kule kaskazini kule kuna miti fulani inaitwa masare. Wangapi wanaijua ile miti ya kaskazini? Inaitwa nini? Masare. Wachaga wengi na watu wa kaskazini wanaiotesha kwenye mipaka yao, na mara nyingi inakuwa kwenye sehemu za makaburi. Wanapofanya matambiko ya miungu ya mizimu ya mababu na mababu, waga wanaiconsult yale masare, wakiomba miungu, wakimwaga maziwa, pombe na damu, na kutoa baadhi ya sehemu za nyama kwenye miili ya wanyama. Mungu akitaka kuipindua miungu ya jamii fulani, alitumia kwa Wamisri pigo ya hiyo miungu wanayoitumikia kuidhalilisha na kuifanya sio kitu machoni mbele zake Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni miungu gani jamii ya kwenu inayoitumikia au inayoitumainia? Bwana Yesu asifiwe. Kama kuna aina yote ile ya miungu ambayo jamii ya kwenu inaitumikia, yuko Mungu wa pekee wa kweli ambaye yuko juu ya vyote. Anapoinuka miungu yote inafanyaje?